Kabla kama dakika 80 hivi naona kwenye majukwaa yao kule tayari washaanza kuondoka mmoja mmoja, hawaamini macho yao kilichotokea. Kwa wao wenyewe mpaka sasa hivi washakiri Yanga bingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi sijapoteza mechi. Timu ikijitahidi imekukuluka sare. Unaona bana, vingine hivyo nimemkanda. Kwa huyu kachoropoka siku ya leo katika ligi kuu, lakini mimi najua huyu bado hajanikimbia huyu. Labda aenda akacheza na kale katimu kale kapamba kale kwenye FA, labda kule ndo anaweza kusanda kule. Lakini kama ataingia kule kwenye nusu finali kwenye michuano ile ya Azam Federation, naenda kumkanda Arusha kule, bado hajanichoropoka na bado ndio maana nimekwambia amini macho yake kilichotokea. Kwa ajitahidi, akajitahidi, ndio hiyo katoka sare. Kwa hiyo sasa hapa sasa naondoka zangu sasa siku ya kesho au kesho kutwa naondoka zangu kwenda kumuinda Masau Bwire kule alikokwenda mapolini, kanipeleka mbali huko na naenda kumkanda huko huko. Kwa hiyo huyu kachora paka simbilisi, acha nilipate lile nikaligaragaza huko huko. Kwa nia ya ubingwa bado ipo kama unavyoona sasa hivi timu kijitahidi sare. Na huyu tulitokaga mechi ya kwanza sare, akaugwaga mafua. Mimi na wasiwasi hata siku ya leo anaweza akaenda kaugua sare huko, akaenda kaugua mafua huko. Kwa pia tulopiga inaitwa battle to battle. Sasa tunajiwinda na mechi inayofuata kwenda kumgaragaza Masau bila alikotupeleka mapolini huko.
Lakini leo hamna goli la Kiingereza lilotangazwa la Fiston Mayele. Umeiona bato ya Mayele na Inonga. Unawapa asilimia ngapi? Inonga kafanikiwa leo, hajamtetemesha Mayele.
Lakini umeona zile battle to battle alizokuwa anampigia Mayele kule, mpaka mwenyewe alikuwa alitaka omba sabu kule. Unaona bana, Morrison wale walikuwa wanamsifia sifia, kiko wapi? Anabaki kuruka ruka tu baba. Wamekutana na Morrison, akakutana na Shomari Kibwana kule pembeni pembeni kule, mwenyewe alitaka kumwamkia shikamoo. Kwa huyu Morrison bado sana, bado mtoto kwenye ligi kuu. Huyu Inonga kwa Mayele bado hajafikia. Kama uamini hii battle to battle itaendelea kule Arusha kwenye michuano ya Azam Federation. Huyu Inonga bado hatujamalizana naye bado. Hiyo Kiingereza unachozungumza wewe, tutaenda kuchanganya Kiingereza na Kiarabu, Kichina kule kule Arusha. Amini usiamini hilo ndugu yangu.
Game iliyoisha ulisema umewapa dawa fulani Namungo. Hii umewapa dawa gani leo?
Nani wale lile toto la Namungo hili? Huyu unajua kama nimempiga ile sindano ya ganzi. Kwa hapo kashakula ganzi, mimi najua nitaenda kumzibua vizuri kule Arusha. Kwa hiyo wacha atulie kwanza, maana hata sasa hivi ukiwaangalia washapoa kama nilivyokueleza, ukipigwa ganzi lazima upoe. Kwa hawa sasa hivi hawaamini kilichotokea, hawaamini macho yao. Sasa hivi wacha wapigwe ganzi kwanza kwenye kichumba hiki cha kupiga sindano. Sasa hata hizi sindano nizipeleke kwa yule mwingine, maana huyu ningesema ningemzimisha huyu. Yule toto lake nisingelikanda vizuri kule Kigoma. Kwa hiyo huyu nimempiga sindano ya ganzi, katulia kwenye chumba. Sasa kitulia kwenye, unajua baada siku kadhaa atapakiwa, atakwenda Arusha, ataenda kumzibua na masindano kule.
Nani man of the match kwenye mchezo wa leo ukiutazama?
Baba huyo kikosi chote kipo bora. Sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja. Kama wewe wana mchezaji mmoja tu anaitwa sijui Sako. Sako yuko wapi bwana? Alikuwa anatafuta mpira kwa tochi pale. Wana Morrison, Morrison kiko wapi? Mimi nina watu mpaka mabeki wanafunga magoli. Kwa hiyo mabeki wameokosa, midfield wameokosa, golikipa kawakosa. Sasa acha sasa tule tunasema na mzani umebalance. Mimi najua utaegemea ubavu mmoja kule Arusha. Tulia kwanza. Twende kwao tukanyoshe kazi wale walokwenda Kigoma. Baada hapo tunarudi, sijui atakuwa kashaingia nusu finali na itakapopangwa twende Arusha tukamalizane. Hii game hakuna kukimbiana. Game hii bado inaendelea. Season part 2 bado hii season part 1 tumeiona, tunaona Sterling anaibuka kwenye kichaka, afu picha move limeisha. Sasa kule Arusha, sasa Sterling anatoka kwenye kichaka moja kwa moja, hakuna. Twende Arusha kwa twende tukamalizane. Hii game bado.
Kwanza ukiangalia jinsi alivyokuwa anakabwa.
Ndio.
We mtu unakabwa vidigidigi hivi, wa vinini, kila ukitaka kufuta hivi hapa.
Watu wanne watano.
Wanne watano hao wanamlinda mtu mmoja tu. Hata kama ni wewe inabidi sometimes inakuijia roho ya huruma. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wao kwao wanashangilia.
Ndio.
Sisi tunaona kama nyuso zetu zinaakisi kilichoko ndani ya moyo. Ina maana sisi yani hatuja, ila wao wanashangilia kama vile wametoa sijui sare na timu sijui klabu bingwa ya dunia, wanashangilia huko.
Si nyuso zetu zina nuru.
Lakini mimi niwaambie sisi bado Mayele bado atabaki kuwa mwiba kama katika alivyofanya kwenye timu zingine. Wao hili ndio kombe lao, kutoa sare na Yanga msimu huu, hilo ndio kombe lao.
Na hili
Simba anaenda kucheza dhidi ya Pamba. Wewe kama mwananchi ambaye ushaenda hatua nusu fainali, unatamani Pamba au Simba aje?
Hapo mimi niwaambieni, hivi kwani Simba ni nani? Sema hivi kama kweli Kagera Sugar kambonda Simba, Mbeya City kambonda Simba, mimi Yanga Ninaongoza ligi. Na ndio maana haya matokeo ya leo mimi nimetoa sare ili yani nakutamanisha tamanisha uone kama unatamanisha uone kama unatumudu.
Akuje ukuje
Lakini mimi bado nasema mtoto mdogo
Dogo yake mine piyoyo, mtoto mdogo yake mine piyoyo. Hiyo michezo anoicheza Simris, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo. I love you Yanga.
Matata.
Na.